Njigua andũ a gũkũ mugagĩrĩria mũkagamba atĩa?
Tayari king'ora kimelia na wengi katika eneo bunge la Kangema wamejibidiisha kukirithi kiti cha marehemu John Michuki. Wagombeaji zaidi ya sita wamejitokeza huku chama cha TNA kikiwa na wagombeaji wasiopungua watano: Titus Ngahu, Ann Kirima, Muturi Kigano, Kimani Mugo na Mwangi Githiga. Gathogo Githaiga anayewania kiti hicho kwa chama cha Mkenya Solidarity. Katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini, eneo bunge liliongozwa na Profesa George Saitoti kwa zaidi ya miaka 20, wagombeaji sita hivi wamejitokeza, akiwemo Moses Ole Sakuda kwa chama cha TNA na Peter Mositet wa chama cha ODM. Chama cha PNU kina wagombeaji wawili kabla ya uteuzi ambao ni Solomon Kinyanjui na Anthony King. Joseph Manje kwa chama cha TNA, Peter Munene kwa chama cha KNC. Kwenye safu pia ni mwenyekiti wa chama cha Conservative Ruth Engesen ambaye amepata uteuzi wa moja kwa moja bila kupingwa kutoka kwa chama chake. Aidha, yeye ni mwanamke wa kipekee hadi sasa kutoka eneo hilo kuonyesha azma ya kuwania kiti hicho cha ubunge.
Hii serikali mpya itakaye kuja kuwa na wamama kwa ajili ni katiba mpya. Kwa katiba hii mpya, hii ndio uchaguzi wa kwanza ikiwa mama ataingia.
I'm hoping to continue with the good work that he has always done, and we have a new beginning.
Henry Wakapa pia amejitokeza, lakini hadi sasa hajaelezea chama atakachotumia na anatarajiwa kukitaja hivi karibuni. Eneo bunge la Ndhiwa ambalo lilikuwa na marehemu Orwa Ojode kuna wagombeaji 25 hivi, 23 wakiwa wamejitokeza kupitia chama cha ODM kabla ya uteuzi wa mwisho kufanywa, huku wawili wakiwa ni kutoka chama cha TNA na KANU ambao bado hawajaelezea peupe kuwa watasimama. Baadhi ya wagombeaji wa kiti hicho kwa chama cha ODM ni Monica Amolo, Mary Ojode ambaye ni mjane wa marehemu Orwa Ojode, Beatrice Ogola na Maxwell Agwanda.
A leadership where the people decide. You give the people the opportunity to say what kind of projects they want to be implemented in their localities.
Infrastructure development. Some of these things I have done out of my own earnings sometimes.
Haya yanajiri huku uteuzi wa wagombeaji wa viti hivyo ukitarajiwa kufanyika hapo kesho kabla ya uchaguzi mdogo kufanyika tarehe 17 mwezi ujao. Job Mwaura, Citizen Nipashe.